Kama Mtanzania tunahitaji kuombea nchi yetu Tanzania, kwa sababu mnaweza kuona vitu vingi vinatokea tusijue kwamba vinalenga kitu gani. Kila mahali unaposikia unabii unatimia, unabii unatimia, unabii unatimia, elewa kwamba kuna haja kama kanisa, bila kujalisha dini yako, itikadi yako, dhehebu lako, kuna wakati tunapaswa kuungana kama mwili wa Kristo kuweza kuombea nchi yetu Tanzania. Tuwapate watu ambao wanaitwa ni walinzi, watchmen and watchwomen, ambao watasimama katika malango ya taifa la Tanzania kuhakikisha wanazuia mabaya kutokea within this country, lakini pia kuweza kuruhusu mema yatokee katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka jukumu hilo litawezekana kwa wale tu ambao sio watu wa dini, lakini watu watakaoamua kusimama rohoni kama walinzi katika malango ya nchi Tanzania kuweza kuiombea Tanzania. Kuna watu ambao wameweka mshale wa majira rohoni. Wameweka mshale wa majira rohoni katika majira ya kalenda za adui shetani. Nimekuambia katika majira na kalenda za adui shetani kuna majira ya kuua. Biblia inasema hivyo, Mhubiri 3:1.
Yes.
Yako rohoni. Kuna majira ya kung'oa kilichopandwa.
Yes.
Kuna majira ya kupanda, kuna majira yote ya kuzaliwa na vitu kama hivyo.
Yes, Father.
Bwana akusaidie. Hata kama utatangazwa kwamba wewe ndiwe diwani, endelea kumtumaini nani?
Mungu.
Hata kama atakutangaza kwamba wewe sijui ndio mbunge, endelea kumtumaini nani?